Odhiambo, lakini pia amekuja sambamba na Captain Dennis Njiri. Kwa tutaanza kumsikiliza kocha, baada ya hapo tutakwenda kumsikiliza captain. Coach, karibu sana Tanzania.
Nashukuru sana. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai kuona siku nyingine, na namshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kuweza kunifanya nikaweza kujuana na wageni. So kwa ndugu Waislamu, asalamu alaikum. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana kuwa hapa na natumai tuko hapa ili kuweza kutii mwaliko ambao tulipata kutoka kwa klabu kubwa, klabu ya Yanga ambaye naweza sema kwa sasa tunajivunia kuwa mandugu, kuwa marafiki, kwa sababu kutokana na kukuza vipaji uwanjani pia mnakuza viongozi. Mkikumbuka kuwa kuna mchezaji mmoja striker Mkenya ambaye aliwahi kuchezea Yanga, Boniface Ambani, ambaye ndio rais wa timu ya AFC Leopards nchini Kenya. So ni jambo kubwa, ni jambo ambalo hatufai kuchukulia rahisi. So nashukuru sana.
Sawa, tueleze maandalizi yako sasa kuelekea mchezo wa kesho kama Bandari, mmejiandaaje na mchezo huu?
Kwanza mechi ya kesho tunaichukulia kwa umuhimu zaidi. Ni mechi nzuri, mechi ambayo tutaitumia kujaribu wachezaji wapya, mechi ambayo tutajaribu kuja na formula mpya ambayo tutatumia katika mechi yetu ya kwanza ya ligi ambayo inaanza tarehe 21. So mechi ya kesho ni mechi kubwa sana kwa Bandari FC na tunatumai kuona vipaji vipya ambavyo tumevisajili. Ukiangalia kuna wachezaji kadhaa tuliachana nao ambao wamejoin vilabu kadhaa nchini Kenya. So mechi ya kesho si mechi tu, ni mechi ambayo ya kujipima nguvu na kuona kufikia wakati huu wiki ya sita kwa mazoezi tumefikia wapi na ni wapi tunafanya vizuri na ni wapi tutazidi kufanya marekebisho.
Asante sana Coach Kennedy Odhiambo kwa introduction nzuri na majibu mazuri. Nakaribisha sasa maswali ndugu zangu waandishi wa habari kwenda kwa mwalimu. Karibu.
Asante coach. Mimi naitwa Jabu. Swali langu ni nataka au nieleze klabu ya Young Africans kwako ipo kwenye daraja gani, kwa maana nafasi ya na utakwenda vipi kuwakabili kesho na kuelekea katika ligi kuu pale nchini Kenya, watakupa kipimo cha namna gani ili kwenda kucheza ligi ya Kenya?
Klabu ya Yanga ni timu kubwa kama tujuavyo, ni timu ambayo Afrika wamekuwa wakiingia katika zile nini knockout stages. Si timu ndogo, ni timu kubwa tunawaheshimu, na ukiangalia kwa mechi ya kesho, sisi tunakuja kama underdogs. Unajua ukicheza na underdogs pia unafaa ujipange, kwa sababu tukiangalia michezo iliyoisha ya CHAN, timu kama Madagascar wengi wako wanaichukulia kwa uzito, but baada ya mechi ndio watu walijua kuna timu ndogo ambayo inaweza fanya vizuri. So si tunawaheshimu sana, tunajua wana wachezaji wazuri, wachezaji ambao ukikaa vibaya wanaweza kupunish. So tumejiandaa vilivyo, na nilivyoanza kwa kusema, nimesema kuwa si friendly tu, ni mechi ya kujitayarisha kwa mechi yetu ya kwanza ya ligi kuu ya Kenya ambayo inaanza wiki ijayo.
Asante coach. Swali la pili. Swali la pili kwa coach kama lipo. Okay. Karibu. Sasa kwa sababu tuko live, ungekuja hapa ulizie na kipaza hiki ili watazamaji ambao wanafuatilia live hapa kupitia Azam Sports wasikie pia na swali. Hapo hapo tusimame.
Asante mwalimu, karibu Tanzania.
Asante.
Jina langu naitwa Alhaji Zuberi, natokea Ayoma TV. Kando na mechi kesho ni tamasha, Yanga kwao ni kama sikukuu. Kwenu mmejiandaaje kwenda kukutana na atmosphere, pengine uwanja unaweza ukajaa zaidi ya watu 60,000? Mmejiandaaje kwenda kuishuhudia sherehe, lakini pia kuonyesha mchezo mzuri, ili walau wana Yanga wakati wanafurahia sherehe wafurahie pia na mchezo mzuri na ushindani kutoka Bandari FC?
Kama nilivyosema hapo mwanzoni kuwa ni mechi ya kesho si mechi ya kirafiki tu, ni mechi kubwa kwetu, na ukiwa na zaidi ya mafans 60,000 inamaanisha pia in terms of confidence, na wewe kama mchezaji lazima uwe mtulivu sana. So mechi ya kesho tumekuwa tukijiandaa vile tutaikabili, na tunajua kesho jambo la kwanza ni kufurahisha mashabiki.
La pili pia ni kusoma, kulearn. La tatu ni kuweza kumaliza ile shughuli ambayo tulianza wakati wa pre-season. So ni wiki yetu ya sita, na ukiangalia kesho ndio tutajua mbivu na mbichi. Kiswahili kigumu lakini najaribu.
Tumekuelewa.
So nashukuru Mungu na najua mashabiki watafurahia kesho.
Asante kocha. Kuna swali la mwisho kwa kocha kama lipo? Hakuna. Haya, tutoe nafasi kwa nahodha wa kikosi cha Bandari Dennis Njiri aweze kuzungumza maandalizi yao kwa upande wa wachezaji. Kocha.